We condemn in the strongest terms the reckless and unacceptable statements by former Deputy President Rigathi Gachagua, which has taken Somaliphobia into a new alarming level.
We, the Somali community, is operating legal businesses in this country. Hardworking entrepreneurs who are setting up in creative ways all kinds of enterprises, obeying the law, paying their taxes.
Wabunge.
It predates the Minneapolis fraud cases, a highly politicized, weaponized situation which involves many other members of other nationalities, colors, and communities, but has become a cause célèbre to frame and scapegoat the Somali community in the US and beyond.
Nimeona wajumbe wamekutana kusema ati mimi nimeingilia hiyo mall. Mimi sikutaja jina yake, sikuwa naijua, wenyewe ndio wanataja. Sikujua mwenyewe, wenyewe ndio wanataja. Sikujua ametoka jamii gani, wenyewe ndio wanataja. The guilty are afraid. Sisi hatuna shida na jamii ya Wasomali. Mtu mmoja akiiba, the community of Somali is innocent. You leaders from the Somali community, don't profile your community. Mnaingiza community kwa shida ya mtu mmoja kwa nini?
Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufanya. Langu ni Washington Mwangi.